Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mnaandika, kichwa cha somo letu kinasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen.
Amina.
Mwandishi wa kitabu hiki cha Wagalatia alikuwa ni Paulo. Paulo ameandika vitabu au nyaraka 11. Amen.
Amina.
Na katika Agano Jipya, kati ya watu walioandika vitabu vingi au waliandika vitabu vingi katika Agano Jipya ni Paulo. Amen.
Amina.
Na katika historia ya Paulo inakumbukwa kwamba alikuwa anaitwa Sauli na alitesa sana kanisa la kwanza. Lakini wakati ulipofika uliokubalika na Mungu, Mungu akamwokoa. Haleluya.
Amen.
Ndipo akaandika maandiko haya au maneno haya baada ya kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu. Anasema msidanganyike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Una jambo gani ambalo unaweza ukasimama mbele za Mungu unamwambia Bwana, nimetenda haya, nimepanda kwa ajili ya kazi yako jambo hili. Haleluya.
Amen.
Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Wanaodhihaki habari za Mungu wanajidanganya. Yesu atusaidie sana. Mtu anayedhihaki habari za neno la Mungu au kwamba Mungu hayupo, wengine wanadai kwamba mnakokwenda kupoteza muda, ni wao wanaopoteza muda ambao hawajui. Lakini sisi tuliyemwamini Mungu, tuliyemwamini Yesu, hatudanganyiki kwa sababu tunajua tunachokifanya. Haleluya! Yesu na asifiwe sana. Pale mstari wa 8, mstari ule wa 8, Biblia inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Amen. Maana yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu. Haleluya. Unajua kuna watu wapo duniani lakini mawazo yao ni mawazo yaliyopotoka. Wanapanda katika mwili. Amen. Anaona kuliko afanye kazi ya Mungu, kuliko amtolee Bwana, anapeleka zile pesa kwenye pombe na uzinzi. Yesu na atusaidie sana. Yesu na atusaidie. Amepeleka kwenye uzinzi, amepanda au hajapanda? Amepanda, lakini amepanda katika mwili. Yesu na atusaidie sana.
Amen.
Amepanda katika mwili na jawabu lake ni uharibifu. Na mwisho wa safari, kwa sababu amepanda katika mwili na ameona kwamba yale anayofanya ndio yanayompendeza, mwisho wa safari anaanza kuugua ukimwi, mabega yanapanda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huyo amepanda katika mwili na amevuna kile alichofanyaje, alichopanda. Sasa kuna vitu vingine majibu yake na faida yake au hasara yake unaanza kuipata bado uko hai. Amen. Si kama utakuwa unanielewa vizuri. Kuna vitu unavyopanda wewe mwenyewe ukingali ndani ya mwili, unaanza kupata majibu ya kile unachokipanda ukiwa bado uko hai. Umepanda katika mwili, sharti utaona matunda ya kile ulichokipanda mwilini. Yesu natusaidie sana.
Amina.
Mzizi lazima apate faida yake. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mzizi sharti apate faida yake, na faida yake ni ukimwi.
Alafu anasingizia wachawi kwamba amelogwa. Si umejiroga mwenyewe, si ufwe tu. Ninawambiaga kufa. Wasukuma wanasemaga, ndugu zangu. Yesu na atusaidie sana.
Amen.
Umevuna kile ulichofanyaje? Ulichopanda. Kwa nini ile fedha usingetuletea kanisani tukajenga kama jengo hili? Mheshimiwa diwani, Mungu ambariki sana. Mpigie makofi Bwana Yesu.
Amen, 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 amen.
Amesema mimi kwa jengo hili lazima nifanye kitu, niwekeze, nipande mbegu yangu.
Amen.
Amen. Hajapanda duniani bali amepanda mbinguni. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapofanyaje? Si ulipanda mapema? Yesu na asifiwe sana. Apandaye katika roho, tunapopanda katika roho tutazamia kupata mavuno baada ya tabu za duniani, baada ya kumaliza safari ya duniani, tutakwenda kustarehe, tutapata mavuno mbinguni. Sema amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu wetu, ni mwema.
Amina.
Amen.
Nalipenda neno la Mungu kwa sababu ni kioo, unachagua mwenyewe upande katika mwili au upande katika roho. Haleluya.
Amen.
Jawabu litakuja wewe mwenyewe ukishachagua. Majibu yakipatikana ni siku ile baada ya kifo. Amen. Baada ya kifo tu majibu yanapatikana, jehanamu au mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Biblia imesema tena tusichoke katika kutenda mema. Ewe mtakatifu uliyemjua Mungu, unayepanda katika roho, usichoke kutenda mema, kwa sababu utavuna mema. Piga makofi mengi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Watu wanafanya kazi ya Mungu, wanajitoa kikamilifu kwa sababu wanajua watavuna.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Watavuna. Na wewe tamani kama mwana wa Mungu endaye mbinguni, uje uvune matendo mazuri sana, upate mema. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Apandaye katika roho atavuna. Yesu na asifiwe. Ukipanda katika roho, kuna mambo ambayo utakayopata. Jambo la kwanza, amen. Yesu na asifiwe. Ukipanda katika roho, jambo la kwanza, ukiwa bado uko duniani utabarikiwa. Amen. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza. Soma andiko ile. Kumbukumbu la Torati sura ile 28. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ile 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa na kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Bwana Yesu na asifiwe sana. Pale mstari wa 13 kiruka pale anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Amen. Nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Sema amina.
Amina. Amen.
Ukipanda katika roho, Amen. Ukipanda katika roho bado uko duniani, sharti upate mema ya nchi. Amen.
Amen.
Lazima Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anapozimimina baraka zake kwa watu wake, anamimina kulingana na jinsi kila mmoja anavyomtolea au kwa kila alichokipanda. Yesu atusaidie sana. Na Biblia pale imesema litabarikiwa kapu. Amen. Kapu. Yaani hazina yako au ghala lako litabarikiwa. Yesu natusaidie sana. Unajua ukifanya tathmini, kuna baadhi ya sehemu unakuta watu wanalima hata mavuno hawapati. Kwa sababu gani? Kuna wasihiri wanaoharibu mazao yao. Bwana Yesu tusaidie sana. Sijui nikitamka wasihiri mtakuwa mnanielewa vizuri. Lugha hii mnaifahamu? Wasihiri kwa Kiha wanawahitaji wasihiri. Niombe muha mzuri aniambie wasihiri. Hii ni lugha ya Kibiblia. Hamwajui?
Ababuzi.
Ababuzi. Yesu atusaidie sana. Wanaoharibu mashamba ya wengine, mazao ya wengine. Unalima, unapanda, yule jamaa anakwenda aidha anachukua udongo au anachukua mbegu, anakwenda anapeleka, anakwenda kwake, anaweka sehemu. Wakati wa mavuno ukifika, utavuna, ukipiga, ungepata gunia 20 za mahindi, unapata gunia 5. Nyingine zote kabeba kwa njia ya ushirikina. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukitaka upande ili ule mema ya nchi, unatakiwa uwe mwaminifu mbele za Mungu, upande kwa Bwana, uiweke nadhiri kwamba Mungu, ninakwenda kufanya kazi na mimi kama ninavyopanda kwako, naomba sasa uweke ulinzi ukazingire eneo langu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwanza umeweka nadhiri, umepanda, umeweka kitu kwamba Bwana, nitakapovuna nitakuwa mwaminifu, nitatoa sadaka, nitatoa fungu la 10 kwa ajili ya mazao nitakayokuwa nimeyapata. Hakika utaona Mungu atakavyokutetea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua inatokea mara nyingi sana watu unakuta wanalima lakini wanalia. Kwa nini? Wakristo wengi wanapolima na kuvuna vyote vinaishia tumboni, hawajui hata kuwekeza kwa Bwana. Yesu na tusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakacho Ukipanda katika roho sharti utavuna, utavuna.
Vuna.
Haleluya.
Amina.
Nimesema jambo la kwanza utabarikiwa. Amen. Amen.
Amen.
Si kuna walokole tumebarikiwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unakuta yule mlevi anayeshinda kwenye pombe cha pombe, nguo zake zote zimechakaa, maisha yake ni magumu, na familia yake imekuwa katika hali ya shida kwa sababu amepanda katika mwili na uharibifu. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Unakuta mtu anayepanda katika roho, anayepanda kwa Bwana, vile vichache anavyovipata anarizika navyo. Amen. Jambo la pili, baada ya maisha duniani utapata taji ya uzima. Sema amina.
Amen.
Baada ya tabu zote za duniani utapata taji ya nini?
Uzima.
Haleluya.
Amen.
Utapata taji ya uzima wa milele. Ukisoma pale Petro wa kwanza na ile sura ya 4 na mstari ule wa sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inaonyesha unapopanda katika roho tazamia kupata taji ya uzima wa milele. Yesu na asifiwe sana. Sio uzima tu ishie pale pale, bali kuna neno lingine sema milele.
Amen.
Yaani miaka yote nenda rudi.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa sababu ya muda wetu ningesoma maandiko mengi. Sasa kwa sababu nakwenda haraka kwa ajili ya muda, naomba nisome andiko hilo fupi. Yesu nasifiwe sana. 5:4 Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Ukipanda katika Roho. Mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyoharibika. Amen. Atakapodhihirishwa Yesu, kwa maana nyingine atakapokuja kulinyakua kanisa, wale waliopanda katika Roho watapata taji isiyoharibika. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, ukipanda katika Roho utakaa na Yesu milele na milele. Sema amina. Sema amina. Nilibahatika kwenda Ikulu sehemu moja. Hey, pazuri. Yaani unakuta kila wakati watu wanaangalia usafi mle ndani. Yaani ukiingiza pua tu chap mlangoni, yaani ile hali ya hewa ya kawaida ya huku imeisha. Yesu atusaidie sana. Yaani mle ndani hapa ni Yerusalemu, ni wapi? Huwezi kujua mchana wala pako vizuri. Sasa unapotenda mema, sikiliza, sisi wana wa Mungu tunapopanda katika Roho, tusubiri siku moja, tusipozimia mioyo tutaishi na Yesu milele na milele. Haleluya. Unaweza ukateuliwa kwenda kukaa sehemu nzuri, kwenda Ikulu, lakini muda ukifika, rais yule akistaafu au muda wake ukiisha, huwezi kwenda kukaa kule, utaondolewa, utatoka, kwa sababu ametoka yule aliyekupeleka pale. Lakini sisi tunayo ahadi ya kwamba tutakaa na Yesu milele na milele. Miaka yote ya maisha yetu tutaishi na Yesu. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana na ile sura ya 14 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Enu nami
Naenda kwa Baba kufanyaje? Kuandalia, ili nilipo na ninyi.
kuandalia makao muwepo.
Ninasubiri siku moja. Oh, mshirika, nasubiri siku moja utakaa na Yesu.
Amina. Amina. Amen. Glory to God.
Haleluya.
Amina.
Utakapotenda mema, ipo siku moja utastarehe. Tabu za duniani, shida za duniani, mambo yote yanayokuumiza yatakuwa yameisha. Utakapokuwa umepanda katika Roho, ipo siku moja utastarehe.
Amina.
Rikaraboshandarusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tutakaa na Yesu. Je, umepanda nini maishani mwako? Haleluya. Uzima wa milele tunausubiri kwa wale waliopanda mema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikilisoma lile andiko huwa natafakari, nasema Yesu lini utakuja? Lakini kumbe bado kuna wenye dhambi Yesu anawapenda, anataka waokoke. Haleluya.
Amina.
Bado kuna walevi, kuna wazinzi, kuna waabudu sanamu, kuna waganga wa kishenzi, bado Yesu anawataka.
Amina.
Kuna wachawi, bado Yesu anawataka. Amen.
Amen.
Lakini haya inabidi tuwahubiri, wakatae wakubali. Sisi tumenawa, tumemaliza, na injili lazima isonge mbele. Haleluya.
Amina.
Mwenyekiti wa kitongoji amesema makanisa wajenge na uharibifu utapungua.
Amen.
Mwenyekiti wa chama akaongezea jambo lingine kubwa sana. Watu wa serikali wakija, watu wa madhehebu, wapeni maeneo haraka sana, ili kwamba waeneze habari njema, kuliko tuongeze vilabu, bora tuongeze watu wa dini wanajua uhamba, wanapotangaza habari njema.
Amina. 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 Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ule Viongozi mmetoa ni ujumbe mkubwa sana muhimu. Amen. Tunapotangaza habari njema, waganga wa kishenzi wanaoibia watu wanapungua. Amen. Akaja baba mmoja akaniambia, Bishop, naomba muombee mke wangu. Nimehangaika, nimekwenda huku na kule, sikupata msaada. Waganga wamemaliza zizi langu lote la ng'ombe, zaidi ya ng'ombe 50 zimeisha. Kila kienda kwa mganga anamwambia, ugonjwa ndugu yangu usingewahi leo, alikuwa ni wakufa. Sasa ili kwamba tufanye haraka, hebu leta 200,000 za awali. Jamaa kwa sababu anampenda mke wake, anachomoa, anatetemeka, 200,000 chupu hizo. Jamaa linakula, linamwambia nenda, dawa nimekupa, nikomesha. Akienda anamwambia, nilisahau. Walipokuja wale wazee wameniambia utoe ng'ombe 2 halafu mmoja tumchinje, lakini wewe hutokula nyama. Jamani, wajanja wanachinja ng'ombe, lakini anakuambia wewe usile nini, unaogeshwa damu, alafu naondoka. Yule baba anashuhudia, anasema alijikuta mifugo yake yote imekwisha. Siku akamleta mke wake, anasema yule mama anasema miguu inawaka. Yule mama akisikia tu mtu amesema kwamba naomba muende kumwitia wachungaji waje waniombee. Akisema tu hivyo, yule mama anakosa nguvu, analegea kama vile anazimia. Siku akamleta, tukafanya maombi na yule mama. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule mama akaanza kutembea. Haleluya.
Amina.
Yule baba akasema, nimeamini yupo Mungu kweli. Waganga walimaliza fedha zangu na mifugo yangu, leo ni maskini wa kutupwa, lakini kwa Yesu hakuna hata senti, mke wangu amepona. Waganga wa kishenzi wakiingia kwenye kijiji hiki unakuta shida. Lakini sasa tatizo, unakuta hata viongozi wengine wenye degree, maprofesa, PhD, anakwenda usiku kwa mganga wa kishenzi. Wananichanganya na hao. Yesu atusaidie sana. Wewe umesoma, jamaa hajaenda hata shule. Akaosha. Hajaenda hata shule. Hata ukimuuliza 1 jumlisha 0 au 0 sawa sawa na ngapi, atakwambia wewe, mimi nilisoma vyuo. Sasa una PhD, masters, doctor, unaenda kwa mganga wa kishenzi, halafu anamkarisha kwenye kakigoda, halafu anamvua na nguo, angalia huku, anageuzwa na kitambi lake, geuka tena huku. Haleluya, haleluya. Wanatesaga wale jamaa hapo mbwembwe. Kabla sijaokoka miaka ile iliyopita, nilikuwa mcheza mpira sana, nilikuwa napenda sana mpira. We. Sasa tukaenda kwa mara yangu ya kwanza, tukaenda timu kwa mganga. Akafika akasema vueni viatu pale mlangoni, ametandika lijamvi, tukavua wote, tukaja jamaa watatu. Fika pale akatukalisha chini, tumekaa pale chini tena, anambia kaa hivi, tukakaa miguu tukakunja. Sasa amevaa kanzu lake na kofia, akasema Mungu Mungu Mungu. Jamani, kaona watu jamaa amekufa nini? Tunatokaje hapa? Mada kesi moyoni moyoni hapa. Akasema akaanza kupiga kelele, akasema haya, leteni hapa hela kwanza hapa. Nikakuta kuna tudude tuwili tumeshikana. Kamoja kana ndevu, ina maana kana kali kana wanaume, kanaangalia hivi. Kengine kako huku nyuma, kanaangalia upande wa hivi, kana maziwa. Akasema wekeni hela hapo. Tukaweka hela shilingi 2000 kipindi hicho. Zamani tukaweka chini. Akasema hii ndio hela ya kipimo. Akasema mtashinda, mtacheza, mechi nitakwenda hivi na hivi na hivi.
Wacheza mpira, mlokole usipende mpira.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Mlokole uliokoka ushabikie robo, sio nusu, robo. Ukifikisha nusu na wewe utaingia kwenye ushirikina usiofahamu. Mnaeleza mimi niliendako, si hadithi. Sasa jamaa nikamwaga jamaa yameondoka ile madude jamaa amenurusha kule chai. Ai, sasa jamaa amekufa. Nikasema tunatokea mlango gani hapa? Kama nimekufa ni jamaa ni usiku. Yaani hapa kuna kubaki mtu. Kwa bado vijana wabichi kweli tungechomoka mbio. Yule jamaa baada ya kama dakika kadhaa akatambia, wamesemaje wazee? Tukaanza kueleza. Tafuteni bundi, libuni, toto la bundi ambalo halijaona. Mwende katikati ya uwanja pale mtakapochezea mechi, mtazika pale, ndipo mtakaposhinda. Sema maneno maneno mengi, akatafuta ni dude fulani la hivi kwamba hii ni hirizi, mtashika. Wakija kufunga kwenye goli lenu, mmoja analikandamiza ile hirizi. Anasema, unakandamiza, unalishikilia, unalikamata. We, ni mateso yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yule jamaa alituchaji hela. Ni kweli ile mechi tulifunga magoli. Tukafunga magoli mangapi? Mawili. Yule baba akaja na kafimbo pale uwanjani, tunacheza ile mechi, anazunguka na kafimbo, amevaa kanzu ndefu. Sasa kaenda sasa yule mechi ile ni dude liko mfukoni, alikandamiza na nishikilia. Mpira ukipigwa pembeni anauangalia. Unajua sasa tumeweza. Ni kweli tukafunga goli mbili. Lakini alituchaji hela, tulipiga vibarua mpaka mikono ilichubuka. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Hapo ni kupanda kwa mwili. Nazungumzia habari za waganga wa kishenzi. Wanaweza kafanya mtu akawa maskini wa kutupwa wakati Mungu alimwekea baraka. Haleluya.
Amina.
Siku moja tuko kwenye maombi kanisani, tumekesha kwenye maombi, tuko maombi ya kufunga na kuomba. Tupo kanisani tunaomba Mungu. Ghafla kaja baba mmoja, ilikuwa ni saa 9 ya usiku, akapiga kelele akasema, naomba mje mnisaidie, mke wangu anakwenda kufa, fanyeni haraka. Tulipotoka mle ndani tukakimbia, tukapanda pikipiki. Tulipokwenda kufika pale nyumbani, ni kweli tukakuta yule mama amekwisha lala, amenyoka vizuri kama vile amemaliza safari. Yule baba akasema, mke wangu anaondoka. Tulikuwa watu kama 11 hivi. Tukaanza kuimba. Tumeanza kumsifu Mungu, tunaimba. Yule baba akaja akanivuta shati. Akasikia anavuta shati. Nikageuka nikamwona, akasema naomba uje. Nikaenda. Akaniambia hebu chukua jembe mahali hapo, chukua jembe. Nikachukua jembe. Akasema twende, unifuate. Nikamfuata. Akasema chimba hapa. Pale katikati ya uwanja. Nikachimba, nikachimba, nikaokota lichupa limoja lirefu, nikalitoa. Nikaenda, akasema twende nifuate tena. Nikaenda mbele ya jiko, akasema chimba hapa, nikachimba. Choma chupa lingine, akasema twende, nikaenda, tukaingia ndani. Pale kwenye jiko anapopikia mafiga yanakuwa ni mangapi? Hapa hapa katikati, kumbe kuna chupa. Mama anapika, anapikia kwenye dawa. Mganga wa kishenzi walishampa. Akasema chimba, nikafukua, nikachimba, nikachimba. Anaogopa hata kuviokota. Nikatoa. Nilipochomoa nikakuta mle ndani kuna maji. Alafu kuna miti kama mitatu inakuwa inapanda, inacheza hivi, inacheza hivi, cheza hivi, yale madude. Wanakoka moto, maji hayakauki, ile miti haiungui. We, acha. Kuna washirikina dunia hii wanaopanda kwa mwili, waliozama mwilini kweli kweli. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kutoka pale akaniambia twende tena, tukaenda. Akasema tuingie ndani. Kwenye mlango wa kuingia ndani akasema chimba, nikachimba, nikachimba, Kota lichupa lingine, akasema twende, nikaenda nikamfuata, sema tuingie chumbani, kaingia chumbani, akasema angalia juu, nikaangalia juu, akasema shusha vile vitu kule, nikashusha. Vimefungwa vitu kwenye mfuko la plastiki. Ile kushusha vile vitu, kufumua mle ndani, kuna kitu ametengeneza, kuna sanda, kuna sindano kama zilikuwa kama mbili tatu zimechomekwa kwenye ile sanda. Ile sanda imefungwa, halafu kuna nyembe fulani zimewekwa mle ndani. Nikapasua mle ndani nakuta kuna vitu fulani wamefungia fungia. Halafu mle ndani kuna mambo majani majani na mambo ya miti miti fulani wamekunja wakaweka mle ndani. Yesu natusaidie sana. Nikavishusha, nilipovishusha jamaa anatetemeka, anaogopa. Akasema twende, nikaenda. Akafika mbele ya zizi kwa na ng'ombe, akasema hebu chimba. Kama tunaenda kwenye zizi la ng'ombe, akanipeleka kwenye choo. Tulipokata kona mlango wa choo, akasema chimba hapo kwenye mlango wa choo. Nilipochimba nikakota chupa lingine, nikatoka, tukaenda. Akasema nifuate tena, nikamfuata. Nikaenda kwenye zizi lake la ng'ombe, akasema chimba hapo kwenye mlango wa zizi la ng'ombe. Nilipochimba, nikachimba, nikalifukua chupa, ndo baba lao. Yesu atusaidie sana. Nalikamata ile chupa nalitoa mle ndani, nimelikamata tu nimelipandisha. Dume la ng'ombe kule kwenye zizi likapiga kelele mara moja tu. Wow! Nikasema yes, nimekubeba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ninaye Yesu. Akasema Bwana, sijui kitakachotokea ni nini. Waliniambia nikigusa au mtu atakayegusa vitu hivi atakufa. Nikamwambia sifi, bali nitaishi na nitayaunguza. Haleluya.
Amina. Amen.
Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Baada ya pale tukachoma vile vitu. Nataka nikwambie kuna walokole wengine bado wako kanisani, lakini ni watu wa mwilini, ni watu wa kutetemeka tetemeka. Tulipofika na wale wana maombi, nikasema yaweke pale, tumeyaweka. Akasema leteni kuni muda huu usiku huu. Wakatafuta kuni, wakaleta kuni. Nikamwambia koka moto, kakoka moto. Nikamwambia nataka tuyaunguze. Nikaona ndio tunaanza kuimba, anakuja moto wake, anasogea nyuma. Haleluya.
Amina.
Nenda moto uwake leo. Yaani yeye amechemka mwenzenu. No. Kama tumbo linasokota, anaenda kuharisha. Nenda kanye. Unatuchelewesha hapo, lazima tuunguze.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulipoyaunguza yale madudu yalikuwa yananuka, sijapata kuona. Tumemaliza, tukaingia mle ndani. Tumetoka kuunguza vile vitu, tunaingia ndani. Ghafla yule mama, tunaimba wimbo wa kwanza, tunaimba wimbo wa kuabudu. Nikamwona yule mama ghafla aliyekuwa amedhaniwa kwamba amekufa, mume wake alikuwa amempeleka waganga, wale waganga washamfunga katika ulimwengu wa roho. Ghafla yule mama akainuka akasimama.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Baada ya kuwa amekaa yule mama akaanza kuangaza angaza, akaanza kushukuru Mungu. Tukasema Yesu wetu ni mwaminifu. Lakini nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kuna watu wanaopanda katika mwili. Wewe uliyeokoka, wewe uliyemjua Mungu, usiache kupanda kwa Bwana. Wale wanaopanda kule wanajitoa kwa kiwango ambacho hata uhai wao wanaweza kautoa. Yule mama akaniambia, akasema mimi miaka yangu yote zaidi ya miaka 10, ananiambia miaka 11 alikuwa analima tumbaku. Kule kwetu wanalimaga tumbaku sana. Mkoa wa Katavi wanalima tumbaku. Sasa ananiambia nikivuna, nikiuza, nikipata milioni 5, mimi nakula milioni ngapi? 2 na nusu. Milioni 2.5 napeleka kwa waganga wa kishenzi. Washaniambia nikijichanganya nikala ile hela sijampelekea nitakufa. Nazungumza habari ya kupanda. Amen. Amen. Akaniambia kila mwaka nikipata milioni 2 sharti nipeleke kule milioni, mimi nabaki na milioni 1. Yaani mwaka kwa mwaka, miaka 11 alikuwa shilingi ngapi? Fedha nyingi. Akasema na katika miaka yote hiyo 11 mke wangu hajui kusonga ugali hata siku moja. Akikaa mbele ya jiko Anazimia kama anataka kufa. Kumbe wale wa jamaa yanakuwa na remote, hawezi hata kuchukua kuni. Mimi ndo nabeba kuni. Mama kazi yake, Mungu akipewa neema, akibeba ujauzito ajifungue, baba ndo anashughulika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wana mateso katika vifungo vya kupanda katika mwili. Yule baba akaniambia, sasa nimeshangaa kuona mke wangu anainuka kwa maombi tu, kitu ambacho nilikuwa sitegemei kama kinaweza kutokea. Yule mama asubuhi aliinuka akaenda kupika chakula jikoni. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini shetani kwa sababu naye anajua, tulipokuwa tunaunguza vile vitu, kuna chupa moja tuliunguza linakuwa naruka, ukiweka kwenye moto linakwepa. We, kuna nini huko? Ukiweka hapo tu pale limechomoka liko nje. Nikasema wewe ukwepe usikwepe, yani wameshakutoa utaungua tu. Nikaongeza moto, wakaongeza moto kama ule wakina Danieli, wakina Shadrach. Ongeza, kaongeza. Tukazunguka, shikaneni mikono wote. Tukashikana mikono. Wengine tayari tumbo zinasokota, wameshakana pembeni. Wana maombi hao. Haleluya. Baada ya hapo likaungua na lenyewe likapasuka. Ninataka nikwambie kilichotokea pale ndani kwa yule mama. Sisi tulipoondoka, tulipotoka pale ile mazingira pale kwenye ule mji, mtoto wake aliyekuwa amelala ndani chumbani alibabuka mwili mzima kama vile mtu amemwagiwa maji ya moto, mwili wote ukachubuka, akabaki mwekundu kama hivi, ngozi yote ikatoka. Wakaja kanikuta nyumbani, akasema wai, mtoto anakufa. Kufika pale kale katoto kameungua kasoro tu maeneo haya. Sasa tumeno tuko juu. Hey! Fika pale akasema Mungu wangu we, nini kilichotokea? Akasema hatujui. Baada ya kuunguza vile vitu, mchana tulishinda, usiku hali imetokea hii. Tukaanza kuomba, tulifunga na kuomba wiki nzima. Baada ya wiki moja, haleluya, mtoto tumefunika, hakuna kuweka dawa yote, tukasema tuna dawa. Haleluya. Maadamu imetoka katika ulimwengu wa giza na sio ingie kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Ghafla ile mtoto ngozi ilirudi yote kama ilivyokuwa.
Amina.
Mpaka leo kijana yuko sekondari, yuko hai. Haleluya. Waganga wa kishenzi wakiongezeka, mateso kwa watu yanakuwa ni mengi. Nimeenda kijiji kimoja, nikatuambia kwamba kuna waganga zaidi ya 200 kijiji kimoja. Nikasema nini? Mlishaisha 200? Kwa maana kila balozi kuna waganga zaidi ya 5. Na kila mtu ana wateja wake. Haleluya. Sasa tunapotangaza habari ya wokovu, tunapopanda katika roho, ni sharti tuvunje na haya mambo yanayofanya wengine waendelee kugandamizwa katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu tusaidie sana. Nimesema apandaye kwa roho atavuna. Haleluya. Na apandaye kwa mwili atavuna. Matokeo anayepanda kwa mwili, jambo la kwanza ni aibu. Amen. Aliyepanda katika mwili, jambo la kwanza anapata nini?
Aibu.
Aibu. Aibu inakujaje? Anachukua vitu vya nyumbani kwake, anamalizia huko kwa waganga wa kishenzi. Hata nguo za nyumbani kwa watoto hawezi kununua. Mawazo yake yote yako kwa washenzi. Mtoto akiugua kichwa tu amekimbia. Baba mmoja akaniambia akasema, mimi mtoto akiugua hata kichwa mpaka nikaulize kwanza. Chakara chakara chakara. Na wale jamaa hawafanyi kosa. Alikuwepo mshiriki wangu mmoja kanisani, tena shemasi. Shetani mbaya. Aibu. Nataka kuzungumza habari za aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Apandaye katika mwili, jambo la kwanza anavuna aibu. Baba alikuwa ni shemasi kanisani, tena alikuwa ni mwenyekiti wa kwaya, tulimwamini sana. Akipiga gitaa ndugu yangu, utasema kweli Yesu ameshuka.
Sasa akaenda akaanguka na baiskeli. Alipoanguka mfupa wa hapa kwenye nyonga ukapinda. Wakamwambia umelogwa. Washauri wakaja wengi, umelogwa. Jamaa akapiga kona. Akaambiwa, akaniambia, alienda kwa mganga akamwambia, nenda ukatafute mbuzi mwenye alama katikati ya mapembe, alama nyeupe uniletee. Yule baba alikuwa na haha. Tukaja kugundua kwamba ameenda kwa waganga, yuko na haha kwa watu. Naomba mtafute mbuzi mwenye alama nyeupe hapa kwenye mapembe. Jamaa mmoja akamuuliza, unataka wa nini? Sema, kuna mganga amenituma. Akawa anaongea na ndugu yetu mmoja wa kanisa la FPCT. Sawa, ngoja nitakutafutia. Yule baba ni mchinjaji. Aliponiona tu nakatisha, akasema mchungaji, njoo, njoo. Njoo, njoo. Nikaenda. Mshirika wako amesema nimtafutie kambuzi kenye alama. Ameenda kwa mganga. Kasema sawa. Hebu sasa unajua ukitaka kupelelezwa na Roho Mtakatifu afadhali ya serikali, Interpol. Tunapeleleza sisi kuzidi hata serikali. Na tukianza kupeleleza mshirika aliyekosea zaidi ya serikali ya ninyi, tunatumia njia hizi, maombi na kufuatilia kona kona zake tu. Kama vile hatutaka tumoni. Bwana sifiwe. Tena tunamchekea, haleluya mpendwa. Tunajua huyu Mungu, hebu likamatishe lionekane vizuri, tulikamate. Haleluya. Lile jamaa likaenda kwa mtu mwingine. Wangapi? Wa pili. Naomba unitafutie mbuzi mwenye alama. Akamuuliza, kwa nini? Mganga amenituma ila nitibu kamgo, nilirogwa ni mzimu. Yule jamaa nikakatisha, akasema mchungaji njoo, njoo, njoo. Njoo nikuibie siri. Nikaenda kunywa chai, nikaja. Mshirika wako amekuja kuniambia haya na haya. Nikasema, nashukuru, fuatilia utaniambia majibu. Ukipata kambuzi niambie. Ndugu yangu watatu akaanza kuzunguka. Unajua aibu ikitaka kumfumua mtu, shetani anamnyanyasa, anamfumba ili aibu ipatikane vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaanza kutembea mitaani, anauliza watu, una mbuzi? Kwa mtu anayefuga mbuzi, hebu unaweza kana mbuzi mwenye alama nyeupe? Shemasi, unataka wa nini mpendwa? Nakahitaji, kuna mtu aliagiza. Baada ya kufuatilia, yule baba, yule mbuzi akampata, akambeba kwa basikeli, akampeleka jioni jioni kama saa moja, saa moja, akakutana na mshirika mmoja. Shemasi, Yesu asifiwe. Amina. Wapi? Hapo chini kidogo. Kumbe anaelekea. Akasema jamani, ni kweli. Nikamuuliza, akasema baba njoo. Kuna 1, 2, 3. Unajua mchungaji, unajua maisha haya mchungaji. Unajua. Eba sema ni kweli sio? Ukinidanganya, umemdanganya. Ukisema uongo tu, Mungu angalie hai atatenda. Unajua. Tusianze, ukisema hapana ni hapana, ndio ni ndio. Ukisema hapana tunaomba hapa hapa. Nilienda, nilizidiwa. Na nije hata mchungaji niliteseka kweli. Nikasema walichinja yule mbuzi, wakanipeleka kwenye mto saa saba ya usiku, wakanizamisha maji ya humu kwenye yafikapo kwenye kifua, kwenye mto. Ule mto nimezama mle, nimekaa kuanzia saa 7, saa 8, wakamchinja yule mbuzi. Yule mganga akachukua ile damu anaanza kunyunyizia, niko kwenye maji nimesimama. Kanyunyizia. Alipomaliza kaniambia nitoke niende nisigeuke nyuma, na nyama ya yule mbuzi nisile, kwamba nikila ile dawa haiwezi kufanya kazi. Nikaondoka, nikasema yes, ningekwambia toa sadaka 50,000 kanisani au tufanye kazi kwa, ungesema ni nyingi, bora wazile ya mjinga huliwa na acha wazitafune kwanza hao. Yule baba mpaka leo kamguni hivi hajapona mpaka leo. Aibu unapofanya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Apandaye kwa mwili, jambo la pili, laana inamfuatilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna laana zinawafuatilia watu wanaotenda mambo ambayo ni ya mwilini. Na laana ni kitu kibaya sana. Laana ni mateso. Amen. Laana ni mateso. Wanaopanda katika mwili, laana zinafuatilia. Unakuta na mateso sio kwa kawaida. Mlevi analewa naanguka chali, unakuta yuko kwenye mtaro, anakaa mle ndani, wengine unakuta mpaka mainzi yameingia mdomoni. Yale ni mateso, ni raha. Baba mmoja akanatembea, amekunywa pombe moja mbaya. Ameshakunywa, baba amesimama katikati ya watu. Sasa Yeye baba vipi akipita watu ameshaharibu nguo zote, hazifai kwa sababu ya pombe. Aibu. Kwa Yesu atusaidie sana. Mtu akijinyea si aibu mbele ya watu, sokoni, mbele ya watoto, aibu. Jambo la tatu, jehanamu inakuwa inamsubiri. Sisi tunapotazamia kwenda kwenye ufalme, kwenye uzima wa milele, kukaa na Yesu, na yeye moto wa milele unakuwa unamsubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, tunatakiwa kama wana wa Mungu aliye hai tutende mema, ili kwa wakati unaokubalika mbele za Mungu tuweze kupumzika. Mungu atubariki na maneno haya. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho umetupatia. Naomba Roho wako Mtakatifu akaseme nasi zaidi, utupe nafasi ya kupanda katika Roho ili tuje tuvune uzima wa milele. Tuepuke na kupanda katika mwili. Tunatamani kufanya vizuri zaidi ili tuje tupate taji ya uzima. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeyapokea. Naomba ukapate kubariki kila mmoja, na mwalimu mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu akatufundishe zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mungu atubariki sote. Amen.
Amina.